Salli ala nabiyina, salli ala Muhammadi, salli ala nabiyina, salli ala Muhammadi. Ewe mpweke wahidi, Mola wetu subhana, umetukuka.
Kichwa cha habari cha hotuba yangu ya leo, ima nifike kwenye aya ambayo sasa Waislamu nao wanayo na wana itikadi ya kuwa kwa mujibu wa aya hiyo, sawa na uelewa wa wao, kwamba utume umekoma. Aya hii, ndugu zangu Waislamu, inapatikana katika sura ya 33 aya yake ya 41. Kwa wale wanaohesabu kuwa bismillahi ni moja ya aya ya kwanza ndani ya sura yoyote katika Qur'an tukufu, kwa ushahidi unaopatikana katika sura ya 15 aya yake ya 88 kwamba bismillahi ni moja ya aya. Ukienda hapo utakuta Mungu anasema nimekupeni aya 7 zisomwazo mara kwa mara, nayo ni Qur'ani kubwa, ikiashiria sura al-Fatiha yenye aya 7 pamoja na bismillah. Kwa hiyo ninaponukuu aya fulani, basi wewe lazima uanze na bismillah. Ukishakosa kuanza na bismillah, basi lazima sasa italazimika upunguze, kwa sababu huko umeshaacha aya moja. Nishataja kwamba watu wanajishikilia Waislamu wa hivi leo juu ya itikadi yao ya kuufunga utume kwamba usiwepo tena katika dunia tulionayo, ila makosa ya watu ni ruhusa kuendelea, lakini muonyaji kutokea kwa Mungu asije. Kwamba Mwenyezi Mungu anasemaje? Mungu anasema makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabii. Kipande hiki ndio kimeleta mtafaruku wa watu kudai kwamba utume umekoma kwa tafsiri ifuatayo. Wao wanasema makana Muhammadun, ya kwamba Muhammad akuwa aba ahadin, baba wa yeyote, min rijalikum, wa wanaume wenu, walaki Rasulullah, bali huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabii. Basi wao wakasema na ni mwisho wa mitume, kana kwamba wako watu waliokuwa wakiuliza maswali kwamba badala ya Muhammad utume unaendelea, na Mungu amekuja kutoa majibu inavyoonyesha kwa wao wao. Lakini ukiichunguza hiyo aya, maswali yanajionyesha hapa hapo mwanzoni pale Mungu aliposema makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, kwamba Muhammad hakuwa baba wa yeyote katika wanaume wenu. Hapa ndipo swali linapatikana kwamba Mungu anakataa kwamba Muhammad hakuwa baba wa yeyote katika wanaume wetu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapo lazima swali liwepo kwamba nani aliyeng'ang'ania kumuita Muhammad baba yake, alafu Mungu anaingia kati kwamba tabia hiyo ya kumuita huyu baba yenu sihitaji, huyu ni mtume wa Mungu. Hilo ndio swali linalojitokeza kwenye aya hii, kama yupo mtu yoyote anakuwa anasoma Qur'ani akiwa makini. Lakini unapokuja kuleta umwisho hapa, inaonekana kana kwamba kuna mtu aliyeuliza swali la kwamba hivi utume utaendelea baada ya Muhammad? Mungu akasema hapana, hautaendelea, yeye ni wa mwisho. Wakati hilo swali ndani ya hiyo aya halijionyeshi. Kwa namna hii basi, Tunatakiwa tuiulize Qur'an tukufu yenye tabia ya kujieleza. Kama jambo halikuelezwa hapa, basi linajieleza maeneo mengine. Basi niwaombe turudi nyuma katika Qur'an tukufu kuanzia aya ya 37 mpaka hii ya 41 niliyotanguliza kuisoma. Mwenyezi Mungu anatujulisha jambo hili kama ifuatavyo. Anasema Mungu, wa makana limumin wala mu'mina, haikuwa kwa mwanamume mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu wala kwa mwanamke mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Idha qada Allahu wa rasuluhu, kunapokatwa shauri juu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, amrani, ikatoka amri, ayakuna lahum khiyarat min amrihim, hapo haiwi hiari ya utekelezaji juu ya amri ile. Wa man ya'si Allahu wa rasulahu, na mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubin, hapo atakuwa ameshapotea upotofu wa mbali. Hapa ndugu zangu, ndio mada inapoanzia. Mungu anaposema haikuwa wanaume waliomwamini Mungu wala kwa wanawake wenye kumwamini Mungu kukatwe shauri juu ya Mungu na mtume wake, alafu waaminiwa watafute hiari juu ya lile. Nini kilikuwepo? Kwamba mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoka kufika kwa binamu yake aitwaye Zainab binti Jahsh, ikiwa na maana ya kuwa ni mtoto wa shangazi yake. Huyu akampa shauri ya kwamba angeweza kuolewa na kijana ambaye akiitwa Zaidi ibn Kharith. Huyu Zaidi ibn Kharith hapo nyuma historia yake alikuwa ni mtumwa wa Bi Khadija, lakini pindi tu Bi Khadija alipoolewa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kijana yule akapewa uhuru ya kwamba wewe uko huru, unaweza ukenda kwenu kwenda kuishi, habari za utumwa kwangu hapa hakuna. Kijana akasema hamna, nimekuelewa hicho ulichokisema, pamoja na kwamba umenipa uhuru, mimi nitaendelea kuishi hapa, kwani huyu mama sijamshangaa lolote, na wewe mzee pia sijakushangaa lolote. Kwa hiyo aliishi kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad akimuita baba na Bi Khadija akimuita mama. Ndio maana kwenye aya ile ya 41 Mwenyezi Mungu amesema Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yeye ni muhuri wa manabii. Ilikuwa ikitokea hapo kwamba sasa, kwa vile ndio nazungumzia historia yenyewe, nadhani utawekwa wazi kwamba baada ya kushuka kwa aya hii, ushauri wa mtume wa kwamba Zainabu angeolewa na Zaid ibn Kharith, ingawa mwanzo wao walitaka kukataa, baadaye Mungu akashusha hii aya kwa maana ya kuwaonya kaka zake huyu Zainabu binti Jahsh na Zainabu mwenyewe binti Jahsh, ya kwamba akubaliane na ushauri unaotolewa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Bi Zainabu angeweza kuolewa na Zaid ibn Kharith. Kutokana na aya hiyo ndoa ikafungwa, Bi Zainabu akawa ni mke wa Zaid ibn Kharith ambaye alizoea kumwita Muhammad baba yake na Khadija akimwita mama yake. Ni vizuri tukae tunasikilizana. Hao wanayefunga utume hawaanzii huku, wanaanzia pale pale. Wanajua ukianzia huku utaumbuka. Aya hii haikuja kufanya kazi hii tunayoitaka sisi. Hii aya ilikuja kutangaza habari zinazoelezwa nyuma. Wao huku nyuma hawana haja ya kugusa wala sababu nusuru hapo, ingawa wao ni mahodari wa sababu nusuru hapo, hawataji sababu nusuru ya kuja kwa hiyo aya.
ambayo imekuwa ndio kishikilio chao cha kufanya utume ufungwe, ila waasi waendelee kutamba duniani, ila waonyaji wao wanaona ni haramu kuwepo duniani. Ndugu zangu, sio historia inayotoka nje ya ndani ya Qur'an tukufu, ni mambo ambayo Qur'an yenyewe imeweka wazi. Kwa vile ndoa ilikishafungwa, maisha ya Zainabu binti Jahsh na Zaid ibn Harith hayakuwa yenye uelewano mzuri. Migogoro yao ya ndoa ilipojitokeza, Mtume hakuchoka, bado alikuwa msuluhishaji wa maugomvi yao. Ndiyo aya ya 38 inazungumzia tukio hilo, pale Mungu aliposema wa idh takulu, kumbuka ulipomweleza ni ladhi yule an'ama Allah, aliyeneemeshwa na Mwenyezi Mungu, wa an'amta alayhi, na wewe pia ulimneemesha. Amsiki alaika, shikamana wewe zaujaka na mkeo, watakullah, na umche Mwenyezi Mungu, watukhifu, ukaficha fi nafsika, nafsini mwako, mallahu mubudi, mambo ambayo Mungu alitaka kuyaweka wazi. Watakhsha nasa, uliwaogopa watu, wallahu ahaku an taksha, wakati Mwenyezi Mungu anastahili kuogopa zaidi. Falama kawa Zaidu, basi pindi alipomaliza haja yake Zaidu, ndio hapo anatajwa yule kijana niliyekuwa nikimtangaza kwamba ile aya ilishuka kwa sababu ya Zaidi ibn Khalid. Mungu anasema falama kawa Zaidu minha watara zawajinaka alkaf, basi pindi alipomaliza haja yake huyu Zaidi huyu kwa mke wake yule na kumpa talaka, Mungu anasema zawajinaka alkaf, tulikuozae mwanamke yule nani? Zainabu binti Jahsh. Yani aliamrisha Muhammad amuoe mke yule aliyeachwa na mtu aliyekuwa akimwita baba yake. Aya inamalizia kwa kusema la yakunu, ili isiwe tabu, min kharaji, yani isiwe tabu fima faradha. Anasema la yakunu ala almu'minina kharaji fi azwaji adiyaihim idha kawa minhunna watara. Anasema isiwe tabu kwa waaminio baadaye kuwaoa wanawake walioachwa na watoto wao wakupangwa, kama ilivyokawa Zaid ibn Khalid, kwamba kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mtoto aliyejizalia, bali huyo alikuwa ni mwana aliyekuwa amempanga tu Muhammad kumwita baba yake, hali ya kuwa yeye hakuwa mtoto wake wa kumzaa. Na Khadija hakuwa mtoto wake wa kumzaa, bali kwa kumheshimu aliamua kumheshimu kwa kumwita mama, na aliamua kumheshimu Muhammad kwa kumwita baba yake. Leo Mungu huyu mtoto huyu aliyezoea kumwita baba anaacha mke wake. Mungu anamwambia mke huyu aliyeachwa na huyu Zaidi huyu, inatakiwa wewe umchukue. Ndio jambo lilipoanza kuwa mzito. Kama hamkuwa mnataka kusimulia historia ya kuja kwa aya ile, leo sasa sisi tunaweka wazi ili watu wenye kutaka kutambua ukweli wajue ile aya ilikuja kueleza kitu gani. Hapa Qur'ani, kama mtu yuko makini anaisikiliza namna inavyosema. Kule nyuma Qur'ani inasema watukhifu fi nafsika mallahu mubudi, ulificha nafsini mwako mambo ambayo Mungu anataka kuyaweka wazi. Watakhsha nasa, uliogopa watu, wallahu ahaku an takhsha, wakati Mwenyezi Mungu anastahili kuogopa zaidi. Maana yake ndoa pamoja na kuisuluhisha, lakini usuluhisho wa mtume ulikoma, ndoa ikafumuka. Zaid ibn Khalid akamwacha Zainab. Anapomwacha Zainab pamoja na kaka yake wakaandamana kumlaumu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakidai kwamba sisi ndoa hii tangia mwanzo tuliikataa. Tulisema hivi, huyu kwanza zamani pale alikuwa mtumwa, leo wewe unataka huyu apewe dada huyu. Lakini si tulikubali baada ya kushuka aya kwamba sisi waaminiwa hatuna hiari. Sasa leo huyu kesha mwacha huyu dada, ni Muungwana gani Mwarabu mwenzake atakayetoka huko kuja kumuoa huyu, hali ya kuwa mtu huyu kaachwa na mtumwa? Wewe sasa unataka kusababisha huyu dada yetu sasa asiolewe. Kwa hiyo kaka zake wale wanamlaumu Muhammad, na Zainabu mwenyewe anamlaumu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kudai kwamba atamkalisha sasa bila kuolewa, kwa sababu kama mtumwa tu ameona kwamba mwanamke yule hamfai, ni muungwana gani atakayemuona Zainabu kuwa ni mwanamke wa maana? Ndugu zangu, ni vizuri kuwa makini kusikiliza kisa ambacho leo baadhi ya waaminio wataenda kuzama motoni kwa kung'ang'ania kuufunga ujumbe wa Mungu, hali ya kuwa anajua wajumbe wa Mungu walipokuja hapa hawakuja kuwaagiza watu waleo pombe au kuwahimiza watu wafanye uzinifu, bali mitume wote kazi yao ni kuwazuia watu uovu, lakini watu wanaona ni sehemu ya dini kuufunga utume hivi leo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni wakati mgumu, kwa sababu mtume anajua kwamba siku hii ndoa imefungwa, mimi ndio nilikuwa mshawishi, niliyemshawishi Zainabu aolewe na Zaidi ibn Khalid. Leo huyu kaacha mke yule, Mwenyezi Mungu ananitaka mimi nimchukue, ili watu watasemaje? Mtume akapaona hapo pazito, na ndio maana Qurani inasema uliwaogopa watu wakati anastahili Mungu ndio mwenye kuogopa zaidi. Aya hii haikutosha, Mungu akashusha aya nyingine ndani ya sura hii hii tunapofika katika aya yake ya 39, katika sura ya 33 Mungu anasema makana ala nabii, haikuwa kwa nabii yoyote yule min kharaji, ya kwamba aone tabu, fima faradha Allahu lahu, katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu humlazimisha kuyafanya. Sunnati llahi fi ladhina khalau min qablu, kwamba ni kanuni ya Mwenyezi Mungu iliyopita kwa wale mitume wa kabla ya yeye. Mungu anamalizia kwa kusema inna amrullah, na kwa hakika amri ya Mwenyezi Mungu kadara ni makudura, ni kipimo kilichokadiriwa. Maana yake anamwambia Muhammad kwamba kama wewe unatosha kuwa mtume, nitakuona kwa hili, ima utawaogopa watu au kuniogopa mimi, lakini kama unaniogopa mimi, hili unafanya. Aolewe huyu Zainab binti Jahsh aliyeachwa na Zaidi, aliyezoea wewe kukuita baba yako. Bado mazingira kwa mtume yalikuwa tata, bado mtihani ulikuwa mkubwa, nifanye ima nisifanye, na anajua tu kama nikishafanya tu makafiri wote watakuwa wameshapata njia ya kunishambulia juu ya hili, kwa sababu huyu Zaidi anakaa nyumbani kwangu mpaka hivi ninavyoongea, na huyu mke alikaa naye ndani mwangu, kwa maana ya ploti moja kama wewe unavyoishi na familia yako. Ndoa imevunjika chumba hii, Mwenyezi Mungu anaamuru kwamba wewe sasa mchukue muweke chumba hii. Kwa hiyo palikuwa mahala pazito. Hata hivyo Mungu akaona haitoshi, ngoja nipige msumari mwingine. Mungu akaongeza aya nyingine, hii inaitwa aya ya 40 ndani ya hiyo sura ya 33. Mungu anamwambia Muhammad, ni ladhina yubalighuna risalatillah, hakika ya wale wanaofikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wa yakhshawnahu, na wakawa wanamuogopa huyo Mwenyezi Mungu, wala yakhshawna ahada, wala wao hawamuogopi yoyote ila Allah, bali wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Aya hii ikamfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aone kwamba hapa hakuna njia zaidi ya mimi kumuoa Zainabu binti Jahsh. Hapa ndoa ikafungwa ya Zainabu binti Jahsh akiolewa na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo makafiri walipokuja juu wakadai kwamba tuliwaambiaje jamani, tulisema huyu si mtume chochote. Angalia leo sasa alichokifanya Huyu mke anayemtamani aliolewa na yule mwanaye, alikuwa anaishi naye hapa hapa. Huyu mzee wa watu akaona mke huyu anawezaje kuishi na huyu? Kabilishi mke yule ameamua kujitwisha yeye mwenyewe. Sasa mazungumzo haya yanayojiri hapo, hawa wenzetu wa upande wa pili mazungumzo haya yote wanayajua, lakini haja yao wao kuja kudhihirisha hapa umwisho wa mtume. Ndio hapo tunapowashangaa. Maana maelezo yanayotoka nyuma umeyasikia mwenyewe kwamba kesi iliyokawepo hapa ni Muhammad kumuoa Zainabu binti Jahsh, Zainabu ambaye aliolewa na mtu aliyezoea kumuita baba yake, naye ni Zaid ibn Khalid. Leo anapoacha kuja kumchukua huyu, makafiri wameifanya ni njia ya kumshambulia kwamba leo wewe umeoa mke aliyeachwa na mwanao. Sasa Mungu anapokuja hapa katika kumuokoa na kumnasua kwenye mtego ule, kwenye tukio lile, Mungu anachokifanya ni kuanza kumtoa Zaid ibn Khalid, kutomuhusisha na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo aliposema makana Muhammadun, kwamba Muhammad hakuwa aba ahadin, baba wa yeyote, mirijalikum, katika wanaume wenu. Si kwamba Muhammad hakuwa na watoto. Muhammad alipata kuwa na watoto, lakini kwa zama zile, kwa wakati ule, mtoto mwenye sifa ya kuitwa arijalu hakuwa naye. Maanake arijalu katika lugha ya Kiarabu ni mwanamume mwenye uwezo wa kumiliki mke. Mtume hakuwa naye kwa kipindi kile. Kwa hiyo angalia Mungu anachokifanya, kwanza anakuja kumsogeza zaidi, kumweka pembeni, kwa sababu watu wanasema ameoa mke aliye kaolewa na mwanaye. Mungu anakataa uwanaye wa Zaid ibn Kharis na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hao wenzetu hawazungumzii hiyo mada, wao hapa hamu yao ni kuzuia utume usije. Sasa niwafungulieni kitendawili. Watu wagumu kuelewa wanaweza wakaelewa tu kwa kupewa mifano. Wewe unaye mwanao nyumbani kwako, mwanao analaumika huko mtaani, kafanya udhaifu fulani, kafanya kosa fulani, watu wamemkamata, wanaandamana naye, wanakuja kwako kama mzazi kwamba bwana huyu mimi sasa kaniibia, alichoniibia ni 1 2 3. Wewe mzazi unajibu, mimi huyo mwanangu wa mwisho. Hivi hao wanayekuletea mashtaka watakuelewa? Kwa sababu wao wanapokuja wanakushtakia kwamba huyu mwanao katuibia. Wewe unasema huyu wa mwisho. Kuna aliyekuuliza kama huyu ni wa mwisho au wewe unaendelea kuzaa? Hiyo ndiyo itikadi ya upande wa pili, kwamba hoja mtu analaumiwa, badala ya wewe kumsafisha, wewe unatangaza umwisho. Kuna aliyekuuliza? Sasa hiyo aya haikusaidii, kwa sababu Mungu anachoeleza ni hivi kwamba huyu Muhammad huyu yeye si baba wa yeyote katika wanaume wenu, inamsogeza zaidi, bali huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yeye ni mbora wa mitume. Ndio tafsiri tunayoisema, kwa sababu makafiri wanasema huyu si mtume wa maana, mitume wa maana si tumewaona hawajafanya tukio hili. Sasa badala ya wewe kusema huyu mtume wa maana au huyu mbora wa mitume wote waliopita, wewe unasema huyu ni mwisho wa mitume. Haya, kwa turudi huko unakotaka wewe. Wewe unatembea na mdogo wako, unafika mahala popote, kati ya wewe na mdogo wako katika kupokelewa, nani anapewa heshima? Yaani kwamba kama kitaletwa kiti kimoja, akalie nani kati ya mdogo wako na wewe? Bila shaka watu wote mnafahamu kwamba hicho kiti kitakaliwa na mkubwa.
Sasa wewe unapong'ang'ania kumfanya Muhammad huyu kuwa wa mwisho katika mitume, umwisho wa Muhammad katika hao mitume waliopita, kwako wewe unaona anabeba cheo gani? Mfano ni huo niliokupa, kama unataka kunielewa, kwamba wewe umezaliwa juu, huku kuna mdogo wako wa mwisho, wewe unatembea naye huyo mdogo wako wa mwisho. Kati ya huyo na wewe nani mwenye heshima? Au kwa wenzetu mnaona huyu wa mwisho, kutangaza huyu katika kizazi chetu huyu wa mwisho, ndio unaona ni moja cheo. Labda sasa tupapase kidogo kuhusu masuala ya kielimu hapa au ya kitaalamu, kwamba ndani ya aya hii, kwa vile imegombewa sana, wako watu hapa tunapowaeleza kwamba hiyo khatam ni muhuri, ndio tafsiri yake. Ushahidi uko katika aya nyingi tu. Katika hizo aya nyingi zilizoko ndani ya Qur'an tukufu, mahala popote linapopatikana neno khatam, tafsiri yake ni muhuri. Linapatikana katika surati Al-Baqara aya ya 8. Khatama iliyoko hapo kwa Qur'ani yoyote utakayoichukua, tafsiri yake ni muhuri. Ukitoka hapo nenda sura ya 6 aya ya 47. Khatama utakayoikuta hapo tafsiri yake ni muhuri. Iwe hiyo Qur'ani imetafsiriwa na Farisi au na nani, hakuna atakayesema mwisho. Utoka hapo uende sura ya 42 aya ya 25. Khatama iliyoko hapo tafsiri yake ni muhuri. Utoka hapo uende sura ya 45 aya yake ya 24. Khatama utakayoikuta hapo tafsiri yake ni muhuri. Sasa mimi na mashahidi watano, wewe utapata aya nyingine inayosema khatama ni mwisho ndani ya Qur'an tukufu, ukiiacha hiyo tunayogombania. Kama wewe upati shahidi, kwa vyovyote wewe utalazimika tu kuwa muongo, kwa sababu kesi yoyote mahakamani inaangalia ushahidi. Mimi nakusomea aya 5 nje ya hiyo ya surati ya Adhabi, yani sura ya 33 aya ya 41. Hiyo nimeiacha. Nimekutajia surati al-Baqara aya ya 8 1, sura ya 6 aya ya 47 2, hiyo sura ya 42 aya ya 25, nimekutajia sura ya 45 aya ya 24 na zinginezo mpaka huko kwenye baraza nje na wapi na katika mambo ya hadithi na kadhalika. Khatama tafsiri yake ni muhuri. Kwa mfano, utakaposema khatama Allahu ala qulubihim, tafsiri hapo imekuja hivi: Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya nyoyo zao. Lakini maneno yamekuja kifupi tu, khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya nyoyo zao, ndivyo ilivyotafsiriwa. Sasa tutafute tafsiri sahihi. Unaposema Mungu amepiga muhuri, neno muhuri unalipata katika neno gani la Kiarabu? Na neno amepiga unalipata katika neno gani la Kiarabu? Manake kupiga neno lake la Kiarabu ni dharaba, ambapo Mungu ilitakiwa aseme dharaba Allahu khatama ala qulubihim, akaondosha dharaba akaweka khatama ambayo imebeba tafsiri ya maneno mawili ikiwemo kupiga na muhuri. Sasa kama ingekuja dharaba Allahu khatama ala qulubihim, wewe lazima utasema hivi, Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya nyoyo zao. Hiyo ndio tafsiri, na ndio maana tunakuambia hivi, neno khatam tafsiri yake ni muhuri, na hakuna tafsiri nyingine isipokuwa tafsiri hizo zingine zote ni za kuwazimwa. Ndio watasema mara hiyo khatama ni pete hivi na hivi, hizo ni za kuwazima. Yaani wataalamu wanasema ni maana ya majazi ya kuazimia. Lakini wakaenda mbali katika kukosa hoja, wakasema hii hapa ni khatama Allahu ala qulubihim.
Kule makana Muhammad aba ahadikum, makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walaki rasulullahi wa khataman nabii. Kwa sababu ile kule inavuta, basi ile kule maana yake mwisho, hii huku maana yake muhuri, huku kushindwa. Kama darasa umefeli ndio unafikia kueleza hayo. Khatam ni ismu ala, kwanzia hapo ilipo. Kwa maana hata ukizitia irabu hapo kwenye aya hiyo, mazingira yanakuja hayo hayo. Ma harfu nafi kana fi madhi nakis. Muhammadi ni ismu ya kana wa huwa mudhafu ahadin mudhafu ilayhi min harfu jari arijalu jari wa majrur. Inakuja wa laki Rasulullah, hiyo wau istinafi, lakini ni harfu istidrak. Hiyo rasula ni hiyo rasulu ni ismu ya lakina. Mungu akasema wa khatama nabii, hiyo wau inaitwa atifi. Wa khatama nabii, hiyo khatama ni ismu la ala. Al ismu la ala thalathati awthani thamania, hiyo ismu la ala ina namna tatu za kusikika. Wa hiya mifyalu, nayo inatoka kule kwenye mifyalu. Sije ukajiuliza ni wapi kwenye juzana kule kuna mlango wa vitendo, faala faala, fanya fanya. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya chombo huwezi kuitaja katika namna moja, ndio wanakuambia thalathatu authani thamania, ina namna tatu za kusikika. Wahia nayo inatoka wapi? Mifyalu, inatoka kule kwenye mifyalu. Wa mifyalata, na hiyo mifyalu wakati ata jamdan, inaweza ikaja kavu ala authani shata, katika nyazimu tofauti. La bidhaitalaha, inakuwa haina udhibiti, ka alfas, kama vile ilivyokuja katika kudum, yani shoka, wasikin kisu, wasarir kitanda, wa kursi na kiti, wa halmajad na kitu kingine chochote kile. Ina maana unaweza ukasema lete kiti na unaweza ukasema lete kiti, hakibadiliki kuwa sio kiti kwa sababu ya uvutaji wa kuhitaji kwako. Sasa ukisema hapo malako kwa sababu pamevutwa, kuna tafsiri nyingine, na kule kwenye mkato kuna tafsiri nyingine. Hicho kitu fanye mwisho leo kuwadanganya watu ambao wao watu wanataka kutafuta ukweli. Kwa hiyo kimsingi hapana umwisho ndani ya aya hii. Hata maikutumika hapo tu, hata kwenye barazanje huku zimetumika. Barazanje inasema baina katifaihi khatama nubuwati kadiamahu nuru ala. Hata mwanafunzi wa chekechea hawezi kusema baina ya mabega yake mawili ulipigwa umwisho wa utume. Atakuelewa nani? Ulipigwa umwisho. Baina katifaihi khatama nubuwati kadiamahu nuru ala. Tafsiri inakuja hivi: baina ya mabega yake mawili ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulipigwa muhuri wa utume, kadiama nuru ala, ambao ulikuwa ukitoa nuru na kung'aa. Hata Ali kesha weza kupewa sifa hiyo ya kuwa yeye ni khatama al-awliya. Mtume anamwambia Ali, ya Ali, ewe Ali, innaka, hakika yako wewe, khatama al-awliya, wewe ni mbora wa mawali, kama ana khatama nabiyina fi nubuwa, kama ilivyokuwa mimi ni mbora wa mitume katika utume. Kama kuna maana ya umwisho, Ali hakuwa wali wa mwisho, kwa sababu baadaye alikuja kutokea Abdul Qadir kuja kuwa wali. Sasa kama Ali alisema yeye ni khatama al-awliya, kwa maana yeye ni wali wa mwisho, alikujaje Abdul Qadir kuja kuwa wali? Na Abdul Qadir Waislamu wamekubali mno kwamba ni wali wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tafadhali sana ndugu zangu mtafutao ukweli, mjue tu kwamba itikadi hizi za kufunga utume kwanza lazima ujishangae kwamba tunazipata wapi. Kwa nini watu wachukie watu kutoka kwa Mungu? Kwa sababu mitume wanakuja duniani kwa ajili ya kuzuia uovu.
Haya, watu hawana haja na watu hawa, ila vyama vya ngoma viendelee. Leo msanii anatokea mwingine, asubuhi mwingine, asubuhi mwingine, wao wanaangalia tu, wala wazuii kwamba sasa hivi mikosi hivi inatosha. Lakini anapotokea mjumbe kutoka kwa Mungu kwamba hatuna haja naye, sasa ujiulize kwamba hii ni sifa ya muumini wa kweli au sifa hii ni ya nani? Huko siwezi kumalizia mimi, kwa sababu ukikataa mtume au ukiwa na taratibu za kuwakataa manabii, jina lake linabadilisha mazingira, wala haifai kusema. Mungu keshaweka wazi pale aliposema lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin munfakina hatta ta'tiyahumul bayina, kwamba wasingeacha kufuru yao wale waliopewa kitabu pamoja na washirikina, ila kuwajia dalili iliyobayana. Ilipowajia dalili iliyobayana ndio kufuru watu waliacha. Sasa dalili hiyo ni kitu gani? Mungu anasema rasulu minallahi yatlu suhufan mutahharat, ni kwamba mtume atoke kwa Mungu awasomee watu upya saifa zilizotakasika. Leo watu mtume wa kuja kusoma Qur'an tukufu upya hawamtaki, ingawa wanaona mashehe baadhi yao wanapiga lamuri ndani ya Qur'an tukufu, bado wao hawajashituka kuona kama huu ni msiba. Wanaona hayo yote ni sawa, yaendelee ili mradi muonyaji asitokee. Haya, kwa hiyo mengi yaliyoongelewa, lakini toe tu aya mbili. Kwanza tufike katika sura ya 3 aya ya 180. Mwenyezi Mungu hapa anasema ma kana Allahu.